الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. إخوة الإيمان, baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutuwezesha sote Waislamu kuwa ni katika jumla wa wale waliobahatika kufunga siku ya kwanza ya leo ya mwezi mtukufu wa Ramadhani kwenye mwaka tulionao. Falhamdulillahi alladhi bini'amatihi tatimmu salihat. Wa kushukuriwa ni Mwenyezi Mungu ambaye kwa neema zake hutimia mambo mema. Pia tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kuwa kwenye miaka iliyopita na katika vikao vyetu hivi vyema vya kutafsiri baadhi ya sura tukufu zilizoko kwenye Qur'ani tukufu kulingamana na mwezi wenyewe. Huu ni mwezi wa Qur'ani, ni haki Qur'ani kupewa kipaumbele kuliko chochote. Yote ni haki kuyatenda, lakini Qur'ani ni aula kupewa umbele kwa kule kuwa ndiyo mwezi iliyoshuka hii Qur'an. Tunamshukuru Mungu vile vile kwa kuwa katika jumla au baadhi ya sura alizotuwezesha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuzitafsiri kwenye ushirikiano wetu sote, leo tutakuwa kwenye sura ya 9. Kwa maana hii tukiikamilisha itakuwa pia ni uwezo wa Mungu kutuwezesha kuwa sura 9 Allah Tabaraka wa Taala ametuwezesha kuzitafsiri katika vikao vyetu vyema hivi. Baada ya Suratun Nur ambao tuliitafsiri hapa hapa katika siku tukufu za Ramadhani, Suratu Yasin tuliitafsiri vile vile hapa hapa, Suratul Ahzab, Suratul Anfal, Suratul Mujadala ambao tuliitafsiri mwaka jana, Suratul Talaq, Suratul Hujurat, Suratul Munafiqun, ambazo hizi ni sura 8. Mwaka huu tumechagua Suratul Ahqaf kuitafsiri hii sura, kuangalia yaliyokusanywa na sura hii katika durusi za mwezi mtukufu wa Ramadhani, ili hadhi tusiikose ya kutafsiri Qur'ani tukufu kwenye mwezi mtukufu wa Ramadhani. Waislamu watukufu, sura hii inaitwa Suratul Ahqaf.
Kwenye utangulizi wa hii sura wanavyoni wanatuambia hadhihi suratu makkiyatun, hii sura ni sura iliyoteremka Maka, na pana tofauti kati ya sura zilizoteremka Maka na sura zilizoteremka Madina. Sura hii ni sura iliyoteremka Maka. Wa ahdafuha, malengo ya hii sura, nafsu ahdafi suwari al-makkiya, ni yale yale malengo ya sura zinazoteremka Maka. Malengo ya sura hii ni yale yale malengo ya sura zinazoteremka Maka. Malengo ya sura zinazoteremka Maka miongoni mwake al-aqidatu fi usuliha al-kubra, aqida kwa misingi yake mikubwa. Aqida ni kifungo, ama tauhidi imeitwa kwa aqida kwa sababu inamfunga mtu kwenye mambo asiondoke kwenye mambo hayo na kumzuia asifuatia mengine. Kwa hivyo humfunga kwenye mambo mazuri na ikamfunga asifuatie mambo ambayo ni maovu. Hii ndio ikaitwa somo la aqida, na tumeitegua hii sura ili tuiangalie akida iliyomo ndani ya sura hii, akida iliyowashopoka watu wengi. Watu wengi wakashopokwa na akida. Hii sura ndio itakaotutibu kwenye mwaka huu. Kwenye misingi mikubwa ambao ni ya akida, moja wakasema alwahdaniyatu, kwanza kujua upweke wa Mungu. Kwenye utangulizi wa hii sura kujua wahdania. Je, sote tumemfanya kihakika Mungu ni mmoja? Sote Waislamu tumemfanya hakika huu Mungu ni mmoja? Ni kweli, ukweli ni kweli, lakini kwetu sisi ni uhakika huwa Allahu ahad. Ni kweli, ni uhakika kwetu Allahu samad, na ni kweli ni uhakika kwetu lam yalid wa lam yulad, na ni uhakika kwetu walam yakun lahu kufuwan ahad. Sura ndiyo tiba. Pia ar-risala itaongea kuhusu risala, kujua hu Mtume Muhammad ni mtume hakika wa kweli katumwa, ama pana shaka kwenye kutumwa kwa Mtume Muhammad. Al-ba'th wal jaza, sura itatuangazia kuhusu kufufuliwa na kulipwa. La kufufuliwa lipo na kweli tutalipwa sisi. Wa muhuru surati al-karima, kisha sema mpaka wa sura hii tukufu, yaduru haula risalati warasuli, mpaka wa sura hii tukufu yaduru kwenye rasuli, yaduru kwenye mtume na risala. Kwa hivyo tutaona ufafanuzi ar-rasulu war-risala, ar-rasulu mtume mwenyewe na hii risala. Naam, pana shaka kwa sababu tunaona Allah tabaraka wa taala ndiye mjuzi zaidi nani anastahiki kuwa mtume, nani katika wanadamu astahiki kupewa risala. Liithbati sihhati risalati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa sidqi alquran, ili ipate kuthibitisha kusihi kwa risala ya mtume na ukweli wa Qur'an. Qur'ani ni kweli, risala ya mtume kasihi, kwa sababu pia tukitazama kanda kanda nyingi mijadala huendelea na vichwa vya maneno pengine vikasema nani kampa Mtume Muhammadi utume? Jamaa ukwambie Nani kampa utume Muhammad utume? Allah tabaraka wa taala ndiye kampa Mtume Muhammad utume, na hakuna katika hawa wanaotia shaka ya risala ya Mtume Muhammad na ukweli wa Qur'ani kuwa wao ni a'lamu bil Qur'ani min ashabil Qur'an. Hatuwezi kuwafanya wao wajuzi wa Qur'ani kuliko watu wa Qur'ani. Watu wa Qur'ani ni waloteremshwa Qur'ani, ni Waislamu, na wasomi ni aula kuifahamu Qur'ani. Mkristo anayekula midundo masaa 24 kwenye kanisa hatuwezi kumpa kibali cha ujuzi wa kuijua Qur'ani. Ni propaganda tu, na wenye kunakishiwa hawana kitu kinachoitwa fani ya kujadiliana. Na ukikosa fani ya kujadiliana ndiyo hatari ya kuokotwa kwa ukweli wako. Ndipo ukaona watatizwa waumini kupitia kwa kitabu chao, na kitabu si kitabu cha matatizo, kwa sababu kikasifiwa na Allah, dhalika alkitabu la raiba fi waman asdaqu min Allahi qila waman asdaqu min Allahi haditha. Kwa hivyo hamna tatizo kwenye Qur'an. Sasa ni ashabul Qur'an waelewe maadili ya Qur'an, wasioifahamu Qur'an isiwe tatizo kwa Qur'an yetu. Sura itabaini. Baada ya hapo, tahaddathat sura, hii sura pia ikazungumza fil bad'i anil Qur'ani al-azim, katika kuanza hii Qur'ani tukufu, almunazzali min indillahi bilhaqi, iloteremshwa kutoka kwa Allah kwa kweli. Itazungumza hii Qur'ani yatoka kwa Allah hakikatan. Thumma tanawalat al-awthan, kisha sura ikashikilia masanamu. Na nikizungumza masanamu Waislamu watukufu, ni masanamu biumumiha, masanamu kwa umumi yake. Kizungumza masanamu sitakusudia masanamu kwa uhususia wake, kwa kuwa sanamu fulani, sanamu fulani, sanamu fulani. Ni makusudio ya sanamu kwa maana yake yote. Sasa hii sura Waislamu imeshikilia masanamu allati abadaha almushrikuna, masanamu ambayo yameabudiwa na washirikina. Wazaamu annaha alihatun ma'a Allahi, wakadai kwamba masanamu ni miungu pamoja na Allah. Tashfa'u lahum indahu, masanamu yatawashufaia wao mbele ya Mungu. Na wote walotukua nafasi ya kuabudu vitu na watu, kanuni yao ni kwa kuwa hivi walivyovitegemea viwe ni watetezi wao siku ya Kiyama. Sasa hata wewe ukitegemea chochote kwa mujibu wa hii sura, itakuwa umetegemea kikupe shufaa, kikushufaie, kikutetee. Sasa na masanamu yalitegemewa ili iwe ni kombozi kwa wale ambao wanategemea masanamu. Fabayanat dhalalahum, sura ikatibu, ikabainisha upotevu wao. Wa khataahum, ikabainisha makosa yao. Fi ibadati ma la yasma'u wala yanfa'u, katika kuabudu kisichosikia na kisichonufaisha. Na hapa ndipo anaposikitikiwa mwanadamu kutoka tarehe ya kuabudiwa masanamu ianze, husikitikiwa wanadamu, maana hujakanyenyekea na kudhalilika kwa kitu ambacho kakisinanga mwenyewe. Huwa nkupotea kisampuli gani au huwa nkupotea kwa kiasi gani? Kitu ukakichengeza mwenyewe, la mwisho lifanye ndahirizi, hirizi pia ukaishona mwenyewe.
Ikiwa kwa ngozi ya paka ama ngozi ya kuku ama ngozi ya panya ama ngozi yako mwenyewe, lakini wewe mwenyewe ndio ulifanya. Lakini achikisha hiko uliko kisinanga mwenyewe, ukikifanya ndicho tegemeo na kukishufaia, na kwamba itikadi yako ikakomaa ya kuwa bila ya hiki naweza hata usingizi nsiupate, na kwa hiki ndiko kupoa mambo yetu kimasikani. Huwa mwanadamu amepotea kiasi gani ndugu zanguni katika imani? Tayib. Thumma tahaddathat, kisha sura vile vile ikazungumza an shubhati almushrikina haula alquran, kuzungumza shubha ya washirikina kinyume na Qur'ani. Washirikina wameleta shubha nyingi kuhusu Qur'ani Waislamu. Ndipo tukasema ni haki kwa ashabul Qur'an tukiitakidi, na ndivyo tunavyoomba tuwe uhakika ni ashabul Qur'an, kuelewa yaliyomo ndani ya Qur'an, ili ujue shubha zilizoenezwa dhidi ya Qur'ani upate kukichechea kitabu chako. Moja, angalia shubuhatun wa abatilun haula taaddudi zawjati nabii sallallahu alaihi wasallam. Nani aloisambaza sumu hii kwenye ulimwengu? Ni mushirikini, ni makafiri. Shubuhatun, shubha nyingi, wa abatilun, na mambo mengi ya batili, haula taaddudi zawjati nabii sallallahu alaihi wasallam, kinyume na kule kuwa wengi wake za mtume, mtume kuoa zaidi wanne, shubha zikawa nyingi na batili zikawa nyingi. Nani mtetezi wa haya? Nani atakayemtetea mtume kuiondosha hiyo pazia ya batili na hizi twaani zisimfikie mtume ikiwa si mimi na wewe? Sasa na kwenye kutetea, utaweza kutetea na cha utetezi hukielewi? Kwa hivyo iko changamoto, na kwa nyakati tulonao zaidi ya watu hususwa shaabi na abnail Islam kukielewa kitabu chao ipaswavyo kukielewa. Faraddat, hizi shubha na shaka zilizotiwa katika Qur'ani, sura ikaregesha ikarudi hilo bilhujjati damigha. Sikia wanavyoona sema bilhujjati alfasila alqati'a, kwa huja pambanufu na huja za kukata, zikarudi shubha kama hizi. Annasi walburhani nasi, na huja alkhalis safi, huja zilizo safi. Huja ambayo yatoka katika Qur'ani ni huja ambayo ni safi Waislamu, ni huja haina wasiwasi. Kitimbukacho kwenye Qur'ani ni alkhalisu safi, ukipewa hufaa usafike, kwa sababu umepewa cha kukusafisha. Usiposafika kwa chombo ambacho nsafi hiki kilichosifiwa kinamna hii, sijui wastahiki vipi kuwa min ashabil Qur'anil Karim. Sura hii Al-Ahqaf inafafanua na kuweka wazi mambo. Thumma tanawalat namudhajaini min namadhiji bashariya fi hidayatiha wa dhalaliha. Sikiliza maneno mazuri tamu ya wanavyoni. Sura hii ikashikilia namudhaji mbili. Namudhaji ni mifano miwili. Min namadhiji bashariyati, katika mifano ya viumbe, mifano ya wanadamu, fi hidayatiha wa dhalaliha, katika kule kuongoka kwao na katika kupotoka kwao. Sikia vizuri ndugu zangu katika imani. Fadhakarat, hii sura ikataja Namudhaj alwaladi salih, ikataja namudhaji, mfano wa mwana mwema, almustaqimi fi fitratihi, alolingana katika Uislamu wake. Hii sura ikataja alwaladu salihu almustaqimu fi fitratihi, mtoto mwema alolingana katika fitra yake. Fitra ni Uislamu wake. Fakullu mauludin yuladu ala alfitra. Hii sura ikataja mwana gani huyo? Albari biwalidaihi, mwema wa wazee wake wawili. Hii sura mutaona jinsi matatizo jinsi yatakavyotibiwa na hii sura. Alladhi, mwana ambaye kulama zadat sinnuhu, kila miaka yake ikizidi, kila miaka ikizidi, kwa maana huu mwana kila miaka ikiwa inapanda panda kukua, wataqaddama fil umri, na akawa bado husonga tu kwenye umuri, yuachangulia katika kukua, basi kwenye kuchangulia kwake kukua, izdada tuqa wa salahan wa ihsanan liwalidayhi, huzidi ucha Mungu na huzidi ufanifu kuwa mwana wa kuchengeza, na huzidi kuwa mwana wa ihsani kuwafanyia wazee wake wawili. Huo ni mfano wa kwanza wa sura. Wanamudhaji lwaladi shaqiyi, pia sura ikatupa namudhaji, mfano wa mwana muovu, mwana mvovu kikwetu, ikatupa namudhaji almunharifi anil fitrati, alopochoka na Uislamu, alaqi liwalidayhi, mwenye kuchesa na kuwasumbua na kuudhi wazee wake wawili. Alladhi, mwana ambaye yahzau, hufanya stihzai na shere, wa yaskharu, na kufanya mchezo mchezo wa shere, minal imani, shere lake huenda akalichia katika imani, wanushuri, akalichia na katika kufufuliwa, wa maali kulli minhuma, na maregeo ya mawili hayo. Hapa kidogo tatoka kidogo kisha nrudi, na kila nikitoka nitatoka kwa ufafanuzi zaidi kwa wafafanuzi walotuzidi waheshimiwa wanavyoni. Hapa namkumbuka al-Imamu Shafi'i rahmatullahi alayhi, alotupa mifano mingi sana. Miongoni mwa mifano hii sura imetupa namudhaji ya watoto wawili, alwaladu salihu almustaqimu walwaladu shaqiyu almunharifu fil fitra. Hii tunasema hakadha dahru, sikia neno la Imamu Shafi, yani ndivyo zama na ndivyo ulimwengu ulivyo. Kwenye ulimwengu huu tunaoisha, enyi walimwengu, pana alhidayatu wadhalalu. Alhidayatu wadhalalu ni hidaya na upotevu. Wakilahuma biyadillahi tabaraka wa taala, na zote ziko mikononi mwa Mungu aliyetukuka aliyewajua. Usishike huja ya kusema amenipoteza kanionea. Kwenye tafsiri ya maonevu kwako kwa alilokuchendea Mungu, kwa Mungu huwa si maonevu, ni uadilifu. Unaloliona hapa kaonewa ni muono wako, si maonevu, ni uadilifu mwanangu, ni uadilifu mwanechu, ni uadilifu. Mungu muadilifu kwako kwa yote na kwa pande zote. Kwenye kukuongoa kafanya uadilifu wako, na kwenye kukupotoa ni uadilifu kwake. Wewe ni kusema tu faladlu shar'uka wal ihsanu ghufran.
Uadilifu ndio sharia yako na maghfira ndio ihsani yako. Mungu ana ihsani ya kughufiria watu na Mungu ana uadilifu. Fa in akhadhta musian billadhi iqtarafat minhu alyaminu faqad aghawahu shaytan, wewe Mungu ukimpachiliza mkosa kwa kumchesa, billadhi iqtarafat minhu alyaminu, kwa yale makosa na madhambi aliyofanya kwa mikono yake maskini, faqad aghawahu shaytanu, hakika hu mtu kaghuriwa na shetani. Kaghuriwa na shetani basi kafanya makosa, kaghuriwa na shetani kamuudhi Ilahi. Lakini wewe Allah ulipoamua kumpachiliza kwa kumchesa kwa makosa aliyoyafanya, nala adla, alipacha uadilifu. Walam takhsar bidhaatuhu, bidhaa yake haikukhasirika. Ile bidhaa ya yeye kufanya makosa haikukhasirika. Maana ukiwa na bidhaa mbwa kufaidika kwa kuiuza. Leo umefanya makosa, Mungu akakupatiliza kwa kukutesa kwa kosa lako. Lam takhsar bidhaatu, bidhaa yake haikukhasirika. Kwa nini? Faladlu shar'uka, uadilifu ndio sharia yako Mungu. Wal ihsanu ghufran, na ihsani ni wewe kutoa maghfira. Wa in rahimta, na uamuapo kumuhurumia, walaka rahmatul wasi'a wa rahmati wasi'at kulla shay fasaaktubuha lilladhina yattaqun inna rahmati taghlibu ghadabi. Wa in rahimta, na ukiamua kuhurumia, kumhurumia mtesi alokosa, fafadlun wasi'u karama, fadhila zako nkundufu mpana na ukarimu wako ni mpana. Wa anta bilfadli, na wewe Ilahi, wewe Allah kwa fadla, hannanun wa mannanun, wewe ni hannan, wewe ni mpole, ni mtaratibu. Na kilima cha hanana hunlenga mama, na hakuna mwenye hanana kama mama. Lakini Mungu kuwa hananun wa mannan, ashinda hata huruma za mama kwa mwanawe. Mungu kwa ihsani yake kalipasua jina lake la Rahmani Rahim, Arrahimu kapasua rahimu, kapachika kwenye uzao wa mwanamke ukaitwa uzao rahimun. Katukua huruma zilizowekwa na Mungu, lakini hapo hapo Mungu ana huruma za kushinda mama kwa mwanawe, na huruma hiyo kaiweka yeye. Sasa akufanyia lo Mola ni uadilifu, ndugu yangu, akufanyia lo Mola ni uadilifu. Hakuna dhulma kwa Mungu. Mungu hakudhulumu. Laisa bidhallamin lilabid, watu hudhulumiana wenyewe. Sasa angalia kwenye malimwengu tulonao, ili tufaidike kwa neno la Imamu Shafi kwenye kutanawali hii sura kwenye namudhaji mbili, mwanamwema alonyoka kwenye mstari wa sawa na mwanamuovu alopotoka na barabara sawa. Tukasema Imamu Shafi asema hakadha dahru alhidayatu wadhalalu, hidaya na upotevu, alwaladu salihu walwaladu shaqiyu, mtoto mwema na mtoto muovu, almustaqimu walmunharifu, mwenye kulingana na alopotoka, ndiyo zama, ndio ulimwengu. Albari liwalidayhi, alaqili walidayhi, mwema wa kuwafanyia wazee wake na muovu wa kuwafanyia uovu wazee wake. Haya ndiyo yapichikao kwenye ulimwengu, tuyapitishao ni sisi. Na ni kweli, kwa sababu mwanadamu haendi katika msitari tu ambao ni mmoja tu, desturi yake iwa desturi moja. Utaona mawili mawili. Mwasemaje hapo? Angalia, tuna uhai kisha tuna nani? Tuna utajiri, tuna nani?
Kuna kupacha, kuna kufurahi, kuna kuwa na raha, kuwa kuna na. Umeona maneno haya? Na yote masilahi kwetu Waislamu. Vipi ni masilahi? Tukuwa mfano mmoja tu. Sura zote katika Qur'ani zina ufafanuzi mwema. Angalia, shika kwenye kitu kimoja tu, alghina walfaqr. Ghina, utajiri na ufukara, zote za nani? Za Allah. Si utajiri ni wa nani na ufukara ni wake. Nani anayestahiki kuwa fukara na ni nani anayestahiki kuwa tajiri? Si mimi na wewe. Mjuzi wa hayo ni nani? Allah tabaraka wa taala. Je, uamuzi wake kwa hekima zake za kina akikufanya wewe tajiri, huwa ni wewe ulijichambua ni mstahiki wa kuwa tajiri? Na kwa hekima zake za juu za alofukarishwa kumechanguliwa ujuzi kwako ya kwamba nilikuwa nastahiki kuwa fakiri? Abadan. Sikilizeni ndugu zanguni, kwenye hili darasa ni kwa kuwa alifanyalo Allah kwa hekima za hali ya juu. Asema katika waja wangu kuna ambaye hana analostahiki isipokuwa ni mtajirisha, kimfukarisha ataharibu dini yake. Na katika waja wangu kuna ambao hakuna analostahiki isipokuwa ni mfukarisha, kintajirisha ataharibu dini yake. Ya salam. Kwa hivyo fukara kubaki kwa ufukara ni hekima za hali ya juu asizozichambua, na tajiri kubaki tajiri kwa hekima za hali ya juu, mchambuzi Mungu si yeye. Alofukarishwa na alotajirika kwa dira mbili tu, alopewa tajiri na fakiri. Tajiri ni alhamdulillahi alladhi bini'matihi tatimmu salihat, na fakiri alhamdulillahi ala kulli hal. Kwa hivyo hakuna makosa alofanya masikini wala tajiri. Masikini eti mbingu zikahukumu kwa kosa lao, kwa kosa alilofanya twastahiki kumfukarisha. Wala hakuna wema alofanya tajiri eti mbingu zikahukumu kwa wema alofanya astahiki kuwa tajiri. Lakini angalia, juu ya kutajirishwa na huelewi kuwa ni stahiki, na juu ya kufukarishwa na huelewi kuwa ni hekima za Mungu. Tukenda kwa tajiri utakuta Mungu aleta tabiri zake, innal insana la yatgha an ra'ahu istaghna. Ona maneno haya. Na tukenda kwa fukara naye utamuona fukara kisha jauri, fukara kisha jauri. Hata ukimpa aweza baada ya kuambia asante sana kwa kunipa, akakwambia yote sasa umenipa sawa, kunipa pia ingekuwa vile vile. Jauri, jauri, au sivyo? Na waweza ukapewa ukakataa, basi huvumilii. Baada ya kukataa ukaambia wewe hunijui kwa mimi masikini jauri. Masikini jauri wema au fukara kuva jauri wema? Elewa, mwalimu wa Uislamu huu, mfasiri mkuu wa Qur'ani hii, Muhammadun sallallahu alaihi wasallam, ndiye aliyekuwa akiomba Allahumma amitni miskina. Leo huna mimi maskini jauri, umwende menchume upyo. Na kwenye huu fukara Muhammadun alayhi salatu wassalam akisema, Allahumma inni a'udhu bika minal kufri wal faqri, kwa sababu kada al faqru an yakuna kufra, ufukara huweza kumkurubisha mtu hata kwenda kukufuru. Tumeona hii ni picha ya kwamba malimwengu huenda kwetu sisi kwa pande zote mbili, na ni lazima tuhimili mambo. Ndipo al-Imamu Shafi'i rahmatullahi alayhi akasema hivi: ad-dahru yawmani dha amnin wa dha khatarin, wal aishu aishani dha safwin wa dha kadiru, ama tara al-bahra ta'lu fawqahu jiyafun wa tastaqiru bi aqsa ka'i ad-duraru, wa fi as-samai nujumun la adada laha wa laysa yukshafu illa ash-shamsu wal qamar. Mashaallah. Imamu Shafi asema ad-dahru yawmani, hizi zama, hizi nyakati, hama siku tulonao, zama ni siku mbili, zama ni siku mbili. Imamu Shafi asema dha amnin wa dha khatarin, siku ya amani na utulivu na siku ya hatari na tahanani. Tahanani ni udhia na wasu na tenge na tahanani. Kwa hivyo dahari hii, hizi zama hizi nyakati, Waislamu watukufu, siku zake mbili. Siku ya kwanza ya mwanadamu inomfikia ni dha amnin, siku ambayo ina utulivu na amani. Wa dha khatarin, Imamu Shafi asema kuna na siku ambao dha khatarin, yenye hatari na udhia na wasu. Akasema kisha Imamu Shafi, wal aishu aishani, na maisha ni sampuli mbili, dha safin wa dha kadirun, maisha pia maisha aina mbili. Maisha yenye usafi hayana kero, ukitoka ukapacha tu, ukirudi nyumbani ukamwambia mke wangu ungizie kisawa sawa farasi, basi hiyo wa siku ya safi, hakuna udhia nyumbani, au sio? Wadha kadirun, kuna na siku Imamu Shafi anaita siku za yundu, siku za yundu kikwetu, shauri yako. Ikiwa tumepata siku safi za usafi, kadirun itakuwa siku za uchafu uchafu, ndilo hilo yundu. Ziko hizo siku, au sivyo? Wewe utaingia. Maneno ya wanavyoni ni vyembe visivyokosea vinapotolewa, kikitoka hungia kitakiwapo kuingia. Nkweli, Mungu amrehemu Imamu Shafi, au sivyo? Ni masiku tulonao. Pana siku zinaitwa dha amnin, siku za amani, siku za utulivu, wewe mwenyewe ukaiona ehe, alhamdulillah, sina kero. Lakini kuna na siku inaitwa dha kadirun, pia ielewe, siku za udhia udhia na siku za uchafu uchafu. Ama tara albahra ta'lu fawqahu jiyafun, yani ili tu wewe ushike mawili mawili, ndugu zangu katika imani, mawili mawili. Ukipata usishike siku zote, ushike na kukosa siku yake. Ukifurahi usishike siku zote, kuna na kuudhika ina siku yake. Ukifakirika usishike siku zote, takuwa fukara, kuna na siku za kutajirika. Na ukitajirika usishike siku zote, kuna na siku zitafu. Falibtilau walikhtibaru sunnatu rabbaniyatu fil khalqi wa fil bashari, maonjo na mitihani ndiyo mwenendo na suna ya Rabbani kwa viumbe vyake. Usishike mstari mmoja useme nkupacha tu, kuna na kukosa. Usishike kupacha tu ukasahau kukosa, ukikosa ukakufuru. Hataki hivyo Mungu kwako.
Usishike nkufurahi tu, hakuna kuudhika. Shati uweke nafasi ya kila pahala. Huoni bahari, ta'alu fawqahu jiyafun, huwa juu yake bahari jiyafun, mfu mwingi. Mkweli mabaharia na wenye kusafiri na wenye kutembea bahari, ukiangalia ala sathi albahri, vitu vingi huogelea, maiti za samaki, maiti za wanadamu, vitu vya kisampuli sampuli. Angalia hapa Imamu Shafi kakulengesha kwa hiyo hiyo michego miwili uijue kwamba bahari ta'lu fawqahu jiyafun, maiti, vitu vingi viko juu yake. Watastaqiru bi aqsa qa'ihi duraru, lakini imetulia hii bahari kwenye kina chake duraru na lulu na marjani, madini yote nafisa, vitu vyote vya thamani vyote vimejificha chini ya bahari. Ni ili wewe sahibul Qurani ufahamu kwenye bahari kuna viovu vinavyoogelea juu juu na kuna na vyema hivyo hivyo vilivyoko chini. Usishike mchinjo mmoja, ukishika mchinjo mmoja utakosa. Ndio suna, ndio fikhi yangu siku zote kwenye maisha yako. Mchinjo wako ukiwa ni mmoja huvi sawa katika maisha yako. Sasa hapa utake kuelewa, usitake kuelewa, utake kunishika, usinishika, shauri yako. Huvi sawa. Maadamu tumewekewa chembelecho, mwalimu mmoja sinchaji jina lake, alikuwa si Muislamu, akinisomesha wakati niko klasi ya 7. Mwashtuka, nimesoma Kizungu pia kanche. Mfahamiana sio? Sasa wewe mwalimu alikuwa akiingia klasini anasema, sikiliza, mbili mbili kwa hisabu. Kwa maana gani? Usishike kitu kimoja, mbili mbili kwa hisabu. Wajua vachu varasini na vagunya kwa jumla mvachu vatiriri. Aliposema mbili mbili kwa hisabu, ina lake alilomwandika inya na ishe likaondoka, ikawa kila akionekana mbili mbili kwa hisabu, kisha karudi sasa akavao, ikawa akiambiwa mbili mbili kwa hisabu fanye makosa. Sasa uchichu kawa huchiwa mirula na kupigwa kwa mikonde, na wewe ndio ulisema. Lakini hapa angalia, leo pia amenisaidia kwenye muhadhara wa 2015. Mbili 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 kwa hisabu. Ukishika moja tu wewe siku zote utakosa. Ndipo ukaona hapa fikihi naweza kuileta kwenye mambo mengi, lakini sitaki huko, shika. Umeona nakwambia kwamba hata habari, umeona habari za upande mmoja si uadilifu kwa mwenye kupokea habari. Habari shati utukue kwa pande ngapi? Utukue huku, utukue na huku, ndio utakuwa muadilifu katika kuachua mambo. Sasa Imamu Shafi katupa hapa, kwenye bahari pana mfu chungu mzima, lakini chini pana dura. Kisha akasema, ya salam ya Imam Shafi, asema wa fi samai nujumun la adada laha, na mbinguni pana nyota zisizokuwa na idadi. Ni kweli, katika mbingu pana nyota hazina idadi. Walaysa yuksafu illa shamsu wal qamar, lakini halishikwi isipokuwa jua na mwezi. Nyota zimeenea hazina idadi, lakini lishikwalo nini? Jua, na lishikalo nini? Mwezi. Yashike hayo. Ndipo na kwenye Suratul Ahqaf akatupa namudhaj ya watoto wawili. Mtoto wa kwanza alwaladu salihu almustaqimu fi fitratihi albari biwalidayhi, walwaladu thani alwaladu almunharifu fi lfitra alaqi liwalidayhi. Sura kisha ikasema thumma tahaddathat sura, hii sura kisha ikaongea an qissati Hudi alayhi salam. Hii Suratul Ahqaf kisha Imezungumza kuhusu kisa cha Hudi, amani iwe juu yake. Maa qaumihi twaghina Ad, pamoja na kaumu yake vaovu matwaghi ambao ni kaumu Ad. Alladhina taghaw fil bilad, ambao walikeuka mpaka sana katika miji. Waghtarru, kisha wakadanganyika. Na hapa Waislamu wema watukufu mulioko katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, siku tukufu kwenye sehemu tukufu ya msikiti, shika ya kwamba ghururi siku zote ndizo zinazomuhadaa mwanadamu. Mwanadamu siku zote huhadaika na ghururi. Ima utahadaika kwa ghururi za fedha, na ima utahadaika kwa ghururi za usomi, na ima utahadaika kwa ghururi za werevu tu. Huna usomi, huna utajiri, lakini mwerevu. Ndiko kukapatikana na watapeli. Tapeli siku zote hakusoma dini, hakusoma dunia. Utapeli ule waliupata wapi? Akakutoa msikitini kwa ufaswaha, na ukenda ukafungua kifurusi na kibengi na ishimo ulilolitimatini ya mvungu, mke wako hajui kwamba kwa kufundika vitu, lakini ukenda ukaondoa itambaa, ukaja ukampa kwa roho safi. Dunia hii na walimwengu hao tunao. Kuna kupokea kitu hakubiki kisu aziz, wala hakutika bari, wewe mwenyewe tu kwa maneno yake tamu. Sasa kuna ghururi, ghururi za usomi. Mtu akawa msomi na akawa na ghurura. Ghururi pengine ukasema nsomi mimi, bila mimi hakuna lolote. Hizo zinaitwa ghururi, hazitakiwi kwa mwanadamu. Hutakiwi kuwa msomi useme mimi ni mimi, pale ni mimi, bila mimi hakuendi. Ghurur ndio Qur'ani inavyosema, na mwelewa Qur'ani hawezi kukwepa hivyo. Hata utajiri waweza kukupa ghurura. Usiseme ni mimi pale ndiye mfanyao kwa sababu ya pesa zangu, bila pesa zangu hakui lolote. Basi na watanabahisha ya kwamba huwa mambo yakawa mijambo na ilofanywa kwa watu ambao la yusmin wala yughni min juu, wameshika kibali kimoja tu walopewa na Mtume, laisa alghina bikathrati alarad, utajiri si wa wingi wa fedha. Mvangapi matajiri masikini hivyo veneve na utajiri wao? Kwa nini niseme hivyo? Si lugha nzito venetu. Ni matajiri wa kupicha kiasi, lakini masikini wa kupicha kiasi, kwa sababu utajiri hata hauwanufaishi wao hata wakula kizuri. Ukiangalia hata kwenye kuvaa kwao matambaa tu kama waganga na mamilioni, na utamuona maskini ya Mungu ana shine kweli kweli, kijishati kakiagiza from Italy, ndiko kwenye mashati mazuri. Hakukiagiza hata Saudia, kuna nataagiza kwenye nchi ya Kiislamu. Na ukimuona mwendo wake nzuri mtulivu, na wallahi undani anaojua ni yeye, kuanzia asubuhi ya Mungu mpaka hutwajua hajapacha kikombe cha chai kavu kisichokuwa na sukari, lakini ukimuona anazungumza, anacheka nini, hakuna wasiwasi. Tumeelewana? Lazima tuielewe Qur'an na tujitahidi katika kuielewa. Tayeb. Sasa hii sura inatupa kisa cha Hudi na watu wake. Mwanadamu hughurika kwa hao, na hatutakiwi sisi tuwe na ghurura. Tusiwe na ghurura, kwa sababu tulicho nacho kwenye vyovyote Alotupa ni Allah tabaraka wa taala, elimu alotupa ni Mungu, utajiri alowapa ni Mungu, umaskini alowapa ni Mungu. Mungu ndiye ambaye yusarrifu lkauna kaifa yasha, huusurufu ulimwengu atakavyo. Ikiwa huusurufu ulimwengu atakavyo, walimwengu walioko kwenye ulimwengu lazima wanyoshe mikono kukubali kusurufiwa na Mungu kwenye yote atakaowasibu. Tumeelewana vizuri sana. Kwa hivyo sura imezungumza kisa cha Hudi, na ikizungumza sura kisa cha Hudi, nshike Hudi nkio chuvatefute kina Hudi kwenye 2015. Na tukizungumza atwaghina min qaumi Hudi, wavovu katika wachu wa Hudi, ni tuwatefute atwaghina min ummatina, wale waovu katika umma wetu. Ndio qasas katika Qur'ani na ndio tarikhi katika vitabu. Havikuwekwa visa tupumbaze saumu, tumewekewa visa ili wewe uwe Abu Bakr Siddiqi ama uwe Abu Jahali. Tumewekewa visa ima uwe Umar bin al-Khattabi ama uwe Abu Lahab. Tumewekewa visa ima uwe Abu Bakari kwa kutoa ama uwe Karuni kwa ujabari. Ndivyo visa katika Qur'ani. Inafikiri visa ni kupumbaza saumu? Sikupumbaza saumu visa. Visa ni ikitolewa kisa kisha ukitoka usemehe, hapa nimemlenga baba Abu Jahal ama nimemlenga baba Abu Bakar. At-tarikhu shu'a'un min al-madi yuniru at-tariqa lilmustaqbal. Tarehe ni miale na miangaza aliyopita kutupa sisi dira kujua mustakbali wetu. Isikome kwa Abu Jahli, ikome ni huo huo. Ndio tukawekewa visa katika Qur'an. Hawa ightarru, walihadaika sana, bima kanu alaihi, kwa yale waliokuwa nayo, minal quwwati waljabaruti, kutokamana na nguvu na jabaruti. Mtu akiivona una nguvu asemaje Waislamu watukufu? Ukijiona tu waweza kuitetua tetua, basi wewe huweka kibali cha maonevu, wataka kuonea tu, hatia una kifua kitasinyaa pia hicho kifua, si hacho anenao. Kuna siku akifua kukunduka kwa mawe na hupiga mawe na unandaa, na kuna siku sasa kifua kitasinyaa, ndipo ukawaona kwenye watoto wetu badala ya kifua kukunduka kisawasawa, umuone mtu ni mujahid wa kisawasawa, utamuona kimekundika kisha kimetoa na kifurusi hapa kama ndiva. Hizo siku zote hutupitia uzielewe. Tayib, wama kana min natijatihim, na yalokuwa katika natija zao, haithu ahlakahumullahu, kwa namna ambavyo Mungu kawaangamiza, birihi alaqimi, kwa upepo tasa. Na nitawatafsirieni mbona wanavyoni wakauita Mungu mwenyewe pia kasema katika Qur'ani arrihul aqim, na aqim ni mtu tasa. Kisha baadhi ya wanazuoni wakatafsiri upepo huu ulikuwa ukiangamiza uzazi. Mkusudio gani upepo huu wa maangamivu walioangamizwa kaumu Yahudi ambao ni Ad, ukawa huangamiza uzazi? Kusudio nini? Tutayaona katika sura yote, kaelezwa tahdhiran likufari Quraish, kwa ajili ya kuwatahadharisha makafiri wa Kikureishi, fi tughyanihim, katika uovu wao, wastikbarihim, na kule kuwa na kiburi kwao, ala awamirillahi, juu ya maamrisho ya Mwenyezi Mungu, wa takdhibihim lirrasuli sallallahu alaihi wasallam, na kukadhibisha kwao, kumkadhibisha nani? Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa khatamati suratul karima, kisha hii sura tukufu ikahitimisha, kwa maana ikamaliza hii sura biqissati nafari min aljinn, kwa kisa cha kikundi cha majini. Hii sura imehitimisha kwa kisa cha kikundi cha majini.
Kikundi cha majini gani? Alladhina istama'u ila alqur'ani wa amanu bihi, kikundi cha majini walioisikiliza Qur'ani kisha waliamini, wakaiamini. Isitoshe, wameisikiliza Qur'ani kisha wakaiamini, kikundi cha majini. Thumma raja'u mundhirina ila qaumihim yad'unahum ila al-iman, kisha wakarudi wakionya kurudi kwa kaumu zao, wakiwalingania kwenye imani. Na hii ndio faida. Faida ni kwa kuwa amini, usome imani, uisomeshe imani, uisambaze imani. Usiamini utosheke wewe na imani, walo wako potelea mbali. Walladhina amanu wattaba'athum dhurriyyatuhum biimani alhaqna bihim dhurriyatahum, wale waloamini na watu wake wakamfuata yeye kwa imani, tutawakutanisha kesho akhera, tutawakutanisha kwa sababu ya kule wao kuamini, na ikawa sababu ya kuwafanya wengine waamini. Na hapa kikundi hiki cha majini chatupa tofauti ya kuwa waliisikiliza Qur'ani wakaiamini, wakaondoka kwenda kuonya watu wao na kuwalingania kwenye imani. Sisi huisikiliza Qur'ani ndivyo sivyo, na tukatoka tusilinganie, na tukitoka tukaipotoa kwa kumpotolea alionena alivyonena. Tuko sio? Shika kote. Walisoma waliamini wakapeleka dawa. Wewe umeamini husikiliza kwangu, kisha ukenda ukasambaza upotofu. Umeona iko tofauti hapo? Na ni lazima Qur'ani iwekwe wazi kinamna hiyo kabisa. Ama ni fikhi ya Qur'ani, si mimi. Angalia hapa, bila shaka kwa majini sami'na wa ata'na, kisha wakaenda kufanya. Lakini angalia wanadamu kwenye Qur'ani, aya tukufu katika Qur'ani, walihusiana kinamna gani? Walihusiana kwa amri. Walisemaje? La tasma'u lihadha alquran, alaysa kadhalik? La tasma'u lihadha alquran, ambapo leo Qur'ani inasema qul uhiya ilayya, mtume aambiwa na Mungu, qul uhiya ilayya annahu istama'a nafarun min aljinni faqalu inna sami'na qur'anan ajaba yahdi ila rushdi faamanna bihi wala nushrika birabbina ahada. Hii ni ripoti ya Mungu kuwatolea majini wanadamu kwa Qur'ani. Badala kusema inna sami'na qur'anan ajaba yahdi ila rushdi, walisema la tasma'u lihadha alquran, musisikilize kamwe Qur'ani hii, na mkiamua kuisikiliza walghau fihi, fanyeni upuzi. Ule atakaoitafsiri nchilieni maneno hapa, jipangeni watu wawili watatu wawe huuliza masuala maviti maviti yale, ili kuchiachia udhia tu katika ile darasa. Kwa nini? La'allakum taghlibun, pengine mutashinda. Mutashinda. Yule akiona udhia umekuwa mwingi, masuala ya udhia udhia, tafunga virago vyake akasema sitaki tena mimi kutoa darasa katika msikiti wa Rahma. Wewe msikiti wa Rahma ufikiri utakosa darasa bahero? Msikiti wa Rahma utakosa darasa bahero, mkinzika pale Allahumma thabbithu bilqawli thabit, au sivyo? Ndivyo. Hatuwezi kuondosha misimamo yetu kwa tunaloitakidi mbele ya uso wa mtu yoyote, Waislamu watukufu. Sasa ni umeona tofauti? Hawa majini walisema inna sami'na, wanadamu walihusiana la tasma'u lihadha alquran, alonchangulia mwende kiamu kwa imani azizi itakuwa nani? Mjini, au sivyo? Kwa hivyo ndivyo hata vitabu vya tafsiri hapa nasema tadhkiran, haya yanaletwa kuwa ni ukumbusho lilmuanidina min alinsi, kwa wale wapinzani wa wanadamu, Bisabqil jinni lahum ila alislam, kwa kuwachangulia wao majini kwenye Uislamu. Majini wakatuchangulia sisi katika Uislamu. Sasa basi, kwenye la kuhitimika kwenye uchangulizi wa hii sura, angalia mambo ndugu zanguni katika imani. Hawa majini tulivyowatukua leo na walivyo na taabiri ya Qur'ani kwao na kwetu. Kati ya mwanadamu na jini, nani anayemnyenyekea mwenzake zaidi? Naam, mwanadamu ndiye ananyenyekea jini zaidi, au si? Kuliko jini kumnyenyekea nani? Lakini tawapa picha moja ambayo inshallah haitaeleweka makosa, ni katika faida za durusi za Ramadhani, na nina hakika kwenye taarifa hiyo wendani wangu wengine wanaijua hiyo taarifa. Mwanadamu hunyenyekea zaidi jini kuliko jini kunyenyekea mwanadamu, na mambo sivyo, isipokuwa kuna jini pia huweza kunyenyekea mwanadamu, lakini akanyenyekea mwanadamu kwa werevu wa kitakacho akipache, si kunyenyekea kwa hu mwanadamu kuwa amenizidi kiakida na kuwa lao nitankatalia. Sijui umenielewa hapo. Yani jini akawa nyenyekevu kwa mwanadamu kwa lengo la kupacha yatakayo, si kwa kuwa ametoa mkono yeye kushindwa na hu mwanadamu, au si? Hata we uweza kunshinda mtu na miguvu yake, alisi kadhalika ukamfanyia werevu werevu ukapacha kile unachokitaka tu, basi masala ya kesho. Sasa angalia, huu ni upande mmoja. Kuna upande mwingine, jini pia huweza kunyenyekea mwanadamu kwa kushindwa pawa, na hapo jini kashindwa pawa na asiyekuwa Muislamu mzungu. Mwafahamu vipi? Kwa sababu mzungu akaenda kumfanyia nsako jini kutaka kuntia mikononi, haendi kwa kunridhisha jini, bwana nataka vitu kwako nikupe nini na wewe, itakuwa ushampa pawa jini. Kuna la huyu aona kwamba hawezi kuyapata yangu mpaka nimwambie nipe kadhaa nipe kadhaa nipe kadhaa. Bado hapo pawa ziko kwa nani? Mzungu afanye hivyo. Mzungu huenda akanshika kwa kifosi, kwa nguvu na kwa adhabu na kwa kupenda na kwa kukataa, akanchia mikononi. Akinchia mikononi ndio akanlazimisha lete elimu lilonalo, au sivyo? Hapo unaweza kuni challenge kwa sababu hivi sasa huwezi ni challenge, huwezi ukanambia hapa nani, Ustadhi Isa, Ustadhi Isa uko Likoni, achi mimi yaita yaita pip, akigonga halo Sheikh Bahero, mwanadamu gani huyo? Mwanadamu gani alokuwa na kiwango hiko nini? Hapo iko nubdha ya mbali ya usaidizi wa hawa walotuchangulia kielimu. Sasa mzungu tankalifisha, sema toa walimu toa. Na hapa tunao taarifa ya kwamba huenda wakashika hiyo wakuulizwa. Aliulizwa mmoja, alitembea hizi bahari zote mpaka Amu kafika, maarufu sana, mtu mke wake na mwanawe tu. Katika kuelezwa na wazee akasema huja tukashika wengine, anakwambia katika hawa wajini wapumbavu, wazuka, hawajui kusi, hawajui kasikazi. Kumbe katika majini kuna maboholo pia, kuna wadhuka pia na wajinga kana vile walivyoko katika nini wanadamu. Akaulizwa, ehe, mkinshika mtu mpumbavu akisampuli fanya, akaambia hunchosa baharini, kaambia nda zako uchufai kwa lolote. Au basi huenda wakashirikishwa katika ma acting za sinema nini nini, wachu wapache mapeni kwa ndhuka. Lakini wale ambao mberevu masala ma technology haya haya, basi tunawafinya finya, toa toa, wakapata. Ehe, mzunguko wapi sasa ki technology? Muislamu uko hapa hapa, ni udhiana wasu tu, hawana lolote. Mwafahamu? Sasa hawa hukalifisha wakaweza, sisi hatuwakalifishi, sisi huwarai Kwa hivyo tukiwarai yeye bado wana power, huwa anahitaji. Ndipo wao wenyewe katika taabiri ya Qur'an nasema, Mwenyezi Mungu asema wa annahu kana rijalun minal insi ya'udhuna, na imekuwa waume katika wanadamu hutaka kinga na kuokolewa na kutaka hifadhi kwa wanaume wa kijini ambao sivyo hivyo, fazaduhum raha. Lakini ukisoma ulimwengu wao utawakuta wametuchangulia kiimani, lakini mwanadamu uinadi wake ni mkubwa sana, amemtegemea huyo zaidi kuliko kumtegemea Mungu. Sasa sura hii baada ya kuhitimika hapo, atasmiyatu, kwa nini imeitwa Suratul Ahqaf? Sumiyat Suratul Ahqaf, hii sura imeitwa Suratul Ahqaf liannaha masakinu adin, kwa sababu ndio maskani na makao ya watu ya qaumu Ad alladhina ahlakahumullahu bitughyanihim, ambao Mungu kawaangamiza kwa uovu wao, wa jabarutihim, na vile kibri chao. Wakanat masakinuhum bil ahqaf, maskani yao yalikuwa ni Ahqaf min ardhi Yaman, katika ardhi ya Yemen. Mungu kaleta tabiri kwa kumwambia Mtume, wadhkur akha adin idh andhara qaumahu bil ahqaf, ambao hii ndio uanzilishi wa sura hii. Akipenda Allah tabaraka wa taala, kwenye durusi zetu za Ramadhani kesho tutaingia al-ahqafu masakinu qaumi Ad. Kwa nini imeitwa kwa Ahqaf? Kisha moja kwa moja tuingilie aya ya kwanza kwa kuzitafsiri, tujue akida iliyosukwa kwenye sura tutakaoitafsiri kwenye mwaka huu. Tunamuomba Mwenyezi Mungu atujalie minalladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Kwa tuliyoyanena, kuna swali moja mbili tatu kwenye utangulizi wa hii sura? Naam. Wallahi wana namna ambazo kiufafanuzi na kwa kina hata siwezi, kwa sababu nimehadisiwa. Lao kuna mzee wetu mmoja inshallah kana hii Ramadhani akijaliwa kututembelea, aitwa Muhammad Abdallah, ndugu yake Sheikh Ali Abdallah Hamis. Yani huyu akawahi kutuhadithia hapa Muhammad, kwa kuwa alikuweko na hawa walokuwa wanachegesha, na akenda akashuhudia vile namna alivyokuwa wakifanya, kisha na akauliza masuala mengi sana. Katuhadithia hapo nje ya msikiti siku moja, na ni hakikatul amr, kwa kuwa hawanyenyekei kusema ati wapeleka sadaka, wapeleka kuku, hapana, kifosi na mapambano. Kuna wanaowaweza wakawapata, kuna wanaoponyoka, lakini ukifuatwa ukiponyoka huwa ni dalili ya nini kweli? Ha? Kuogopa usi? Yule nzungu yao yule akakimbia, mbona ule Mwafrika yao jini huwa ndio ukisimama kuzuri ndo angalia, au sivyo? Naam. Katika tulioeleza kwenye utangulizi kuna swala yote? Naam.
Waweza mshinda jini bila ya nguvu ya akida, waweza mshinda shetani bila nguvu ya akida.
Naam. Naam. Waweza kunshinda shetani bila nguvu ya akida, lakini hunali mbele ya Mungu la ushindi kunshinda mtu kiakida. Na tuna namadhij, mifano mingi ya sahabatu Rasulillah waloshinda majini, si kwa hirizi, si kwa tizitizi za kumtumia jini mwingine kwa pawa ili kumughilibu jini mwingine, kiakida tu, na wakashinda. Na kuna wanaoshinda ya kwamba siwezi kuishinda jini fulani mpaka kwa ushauri wa jini fulani. Milango hiyo ambao yahusiana na akida ili zisafike akida zetu, lakini kunshinda jini kiakida ndiko kunale. Mafhumu? Naam. Naam. Toa sauti kwa sababu naam. Majini yakishikwa. Majini yakishikwa siwezi kukwambia wanapowekwa, huwekwa kwenye friza wala firiji wala huwekwa kwenye nini, kwa sababu siyashuhudia hapo. Swala nzuri si babaike, tafuta na ingine nzuri kushinda hile. Umefahamiana?
Lakini ni katika taarifa tunazozipata. Lakini kuna wanaowashika wakawaweka kwenye chupa, kuna wanaowashika wakawaweka kwenye room special. Tena hata mwenye nyumba akakwambia, sikiza, tembea kote kwenye nyumba hii ila rumu ile. Ukimwambia kwa nini, akwambia azuia tu hapo hapo. Tumeelewana? Pia hiyo huwa kuna ambao huwaweka kwenye hata handbag yake. Ni kweli, na yote hayo twayajua, na yote hayo tumeyashuhudia. Mtu tembea na kiji handbag chake na ndani kuna majinzi kafiri wawili wamelale. Umefahamiana? Ukifanya matezo ufungua zipu tu fap ni huyo. Haya, tumeelewana? Naam.
Nasema dawa tunaambia mustajab.
Da'watul anbiya mustajab.
Nabii Suleiman aliomba dua akapewa ufalme ambao ufalme mwingine, miongoni mwa ufalme ni kutumia majini.
Ambao
Miongoni mwa ufalme aliopewa Nabii Allah Suleiman kutumia hao majini.
akapewa ufalme wa
Kuwatumia majini. Miongoni majini.
kuwatumia majini. Naam.
Ilikuwaje wazungu wakaweza kutumia majini na Nabii Suleiman
Ilikuwaje?
wazungu kuweza kutumia
La, hapo jawabu iko wazi kana mwezi wa mwandamo. Kwa jawabu ni kwa kuwa wazungu hawakupewa kibali cha Mungu kuthibitisha kuwa za unabii wao, kwa sababu hakuna nabii baada ya Nabii Muhammad. Suleimani ile ikawa ni moja kati ya miujiza yake ya kuthibitisha nguvu za Mungu kwa anayechagua kumpa utawala. Kwa hivyo ni tofauti ya mbingu na ardhi, kati ya nzungu kuwa na pawa za kufanyaje, na Mungu wakati mwingine kwa kukufanyia wewe mtihani, si kwa ajili ya unabii, aweza kukupa mtihani akudhalilishie hasa majini ili akuone imani yako kwenye majini kukusikiliza. Yote huwa ili ima ukite kwenye imani ama uharibu imani yake. Kule la unabii ni mbali na huku la kimitihani mengine za kiujuzi ni mbali. Sawa mwanangu? Iko naam. La mwisho, naam. Mwanadamu aweza kumuoa jini? Ya Rabbi, mzee wangu, nikupe shauri. Shauri nitakalokupa kwanza, tujitahidini tuwamalizeni warembo wetu. Tukishamaliza kuwa hakuna jumba yoyote ambayo ina mrembo, kila mmoja una wanne wanne wake, sio? Tumefahamiana, sio? Basi hapo ndipo tutakuja kufanya mashauri wa kuwaona hatuna tena, tufanyeni, tuunde vikosi, wengine baharini, wengine majangwani, wengine msituni, kutafuta warembo wa kijini tu. Lakini shika kwamba khilafu baina alulama, pana tofauti kati ya wanavyoni. Kuna wanaosema ya kwamba waweza kumuona jini binaan ala qawlihi ta'ala wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'buduna wan niqahu min al ibada, na sisi tumetumwa kwa ibada majini na wanadamu. Kuna wanaosema kwamba kuwa hapana, juu ya yote kadhia mbali ya kiibada na atanasuli hii ni kadhia mbali, kwa sababu Mwenyezi Mungu asema wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilayha, katika miongoni wa alama zake Mungu ni kuwaumbia nyinyi wanawake wa kutokamana na nafsi zenu. Mwanamke ametokamana na wewe kwa sababu nyote ni katika basharia. Wewe khulikta min tin na jini khulika min nar. Hizi jinsia mbili tofauti tofauti. Kwa hivyo akakataa. Na pana kitabu ambacho ninacho insha Allahu taala. Hii ni bathi iliyozungumza kutowezekana na kutofaa kwa mwanadamu kumuoa jini, kwa sababu hawasikizani umbile. Wewe ukimuoa mwanadamu hivi sasa, ukitoka msikitini, wajua ushampigia simu bibi yako ya kwamba basi kija fanya kadhaa fanya kadhaa fanya kadhaa fanya kadhaa fanya kadhaa, au si moja. Kisha wajua ya kwamba ukiingia tu utakuwa umekaa kitandani huna lolote, mara mrembo wako takuja kukaa tu, aele saumu leo vipi? Ehe, darasa umeshika vitu ama saumu kupata chochote, au si? Lakini uniambie mzee wangu, umekaa kitandani Mrembo wako kuja kwambia la, wewe ndio mume wangu, lakini nitakapokuja kwa lengo la raha zetu nitakupa ishara moja ndio utajua kwamba kuwa naja. Ishara gani? Wewe kwanza utaona bamba lote litatoa mwangaza. Ukiona mwangaza wewe kile ketiko zuri naja. Kisha hapo ukishtuka utasema salamu alaykum. Alayhi. Kuna kuona huko. Allahumma arina alhaqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina albatila batila warzuqna ijtinaba. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim. Allahumma innaka afuwun karimun tuhibbul afwa fa'fu anna. Allahumma ij'al jam'ana hadha jam'an marhuman wa tafarruqana min ba'dihi tafarruqan ma'suman. Allahumma alif baina qulubina واصلح ذات بيننا واهدنا سبل السلام وجنبنا الفواحش ما ظهر منها وما بطن. وصلى الله على محمد وآله وصحبه وسلم. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك.